Jambo ambalo tulikuwa tunalifanya leo ni kwanza ni kukutana na wenzetu waandishi wa habari, kuwaeleza, kuwashirikisha katika mchezo wetu wa karate. Kama mnavyofahamu, kitu hiki hakijawahi kufanyika hapa nchini. Kwa hiyo ilikuwa tukutane nao, tuzungumze, tuwaeleze karate ni nini, imekuwaje hapa nchini, tunacheza karate kwa nini, lakini na maisha yake mengi hapo, angalau kupeana ile msingi wa uelewa ambao utawafanya wenzetu hata wanapokwenda kuripoti habari zetu wawe wana msingi ule ambao hasa unafanana na mchezo wenyewe ambao tupo.
Kwa kweli mchezo wa karate hapo mwanzo na sasa hivi kuna utofauti kubwa kati yake. Mwanzo ilikuwa hata mtoto, sisi wakati tunafanya karate ilikuwa hata kuomba ruhusa nyumbani kwamba naomba nikajiunge na karate, wazazi walikuwa wakali kwa sababu ilichukuliwa kama ni mchezo fulani ambao wa uhuni, huenda ukienda kufanya karate utakuwa na tabia mbaya, pengine jeuri na vitu vingine. Lakini kumbe ndani yake ni tofauti na vile watu wanavyochukulia kwa nje.
Lakini pia tulikuwa tunazungumzia swala la kujiandaa na mashindano mbalimbali. Mwakani tuna michezo ya Olympic ambayo inafanyika Japan. Sisi kama Tanzania tumeona ni fursa kubwa kuwepo, kuwa na wawakilishi ambao watakwenda kusoma, kujifunza, kuangalia, lakini pia kutakuwa kuna semina mbalimbali ambazo zinaendelea kule, watu wetu kwenda kushiriki, kucheza katika namna yoyote ile ambayo itakuwa imeonekana imefaa. Kwa hiyo tumejipanga sana kuhakikisha tunakuwa na uwakilishi kwenye mashindano yale ya Olympic, lakini pia tuna mashindano mengine ambayo yatafanyika pia nchini Japan ya dunia, Funakoshi World Karate Do Championship. Ni mashindano ambayo yanashirikisha nchi nyingi zaidi ya nchi 80 duniani na yanafanyika kila baada ya miaka 3 na yatafanyika mwakani mwezi wa 10 Japan. Lakini pia sambamba na hilo tumejikita hasa kuto kuacha hiyo opportunity ya kupeleka timu pia kwenye hayo mashindano ambayo specific ni ya karate peke yake. Kwa hiyo kazi ambayo tunayo sasa hivi ni kuhakikisha tunafanya kila njia kuhakikisha tunakuwa na timu ambayo inakwenda kushiriki. Tayari tuna watu ambao wana qualification za kuwa majudges kwenye mashindano kama hayo ya kidunia, lakini pia tuna vijana ambao wana hizo ngazi nzuri za kushiriki kutuwakilisha sisi kama nchi kwenye hiyo level ya kidunia. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tunayapanga. Tuna imani mwakani tuna mwaka mzuri mkubwa mrefu, lakini wa kutufanya sisi kama jamii ya karate Tanzania kuonyesha kile ambacho tunaweza kukifanya.